0-0 mpaka sasa hivi. Mimi kwanza ni washukuru wachezaji, wamepambana, wamejituma. Mwisho wa siku tumepata 0-0, lakini bado na matumaini kwamba tunakwenda kumgaragaza pale pale nyumbani kwake. Tunaitaka nusu fainali kwa udi unovumba na mali. Na ukiangalia siku ya leo, ukiangalia Mamelodi jinsi alivyokuwa anacheza, alikuwa anacheza anajua kabisa amekwenda kukutana na miamba ya Afrika ambao wanatandaza soka safi katika ukanda huu wa Tanzania. Na kama ungekuwa wale wengine mpaka sasa hivi basi kingekuwa kinaunguruma kifurufumbi cha mawe, maana kashadondoshwa.
Wengine wakina nani?
Wale waliodundwa jana wale walikuwa wamejitwisha roba la misumari, kwani huwajui? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye hamasa zetu tulisema kila mtu abebe mzigo wake. Kuna mtu kajitwisha roba la misumari, kuna mwingine amejitwisha roba la pamba. Kwa hiyo sasa mnaona jana alochoma roba la misumari ni nani na alikuwa amejitwisha mzigo wa pamba ni nani? Mimi mpaka sasa hivi kwanza sina hata wasiwasi, kwa sababu Mamelodi mwenyewe ukimwangalia ndani huko anaona kabisa tumbo joto limemuingia, mpaka sasa anaenda kulala na viatu, kwa sababu wamemwambia kwamba Yanga unaiona umecheza nao leo, lakini wakiwa ugenini wanakuwa mara mbili ya hapa walipokuwepo nyumbani. Na hii kwenye mechi tuliocheza ya kombe la shirikisho tulipigwa hapa, tunakwenda kumalizia kule nyumbani kwao, tukamlamba tukabutua, na kwambia kile kisahani cha ubwabwa, wanakwambia shughuli imeingia mchanga, mwisho wa siku tukawacha nalia pale. Kwa hiyo tunakwenda kule kwao tukiwa na ari mpya na nguvu mpya, tunakwenda kwamba kwa msemo kama jezi zilivyoandikwa zile kwamba nyumbani kwao kama kwetu tu. Kwa hiyo Mamelodi mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba kwenye kombe hili la klabu bingwa nishamgudulia mbali. Kwa sababu anaingiaje joto? Kwa sababu ameambiwa bwana kuna master kama watatu hapo ndani wamekosekana. Akauliza nani na nani, akasema hapo kuna master Pacome hayupo, hapo kuna amiri jeshi mkuu yao yao hayupo, alafu kuna unajua siku zote tukiwa na malaria lazima upate dokta. Kwa Khalid Aucho hayupo. Kwa hiyo sasa akiambiwa hawa wote, hii miamba yote miwili haipo, mpaka sasa hivi huyu Mama Mary kama ameshaingia ubaridi. Kwa hiyo watoto wa Mudi kama walitaka tulingane kama jana walivyogongwa jana na sisi tupigwe, hiyo haiwezekani. Na ndio maana ametutumia hata kale kapaka, tukajiuliza aka kapaka aka kametuma wapi, kametokea wapi aka? Kumbe watoto wa Mudi. Unajua katika ukanda huu wa Tanzania au Afrika Mashariki na Kati, mashabiki ambao hawana furaha kwenye timu yao watoto wa Mudi. Lakini furaha yao waga wanaitaka Yanga waone imefungwa, lakini sasa hapa wameshindwa, wamelegea, tumetoka sare. Kwa sababu kwanza nitakuwa tujipige vifua jamani, eh? Kwa sababu hawa Mamelodi yake Mama Meli, ukiangalia na ile timu ya Al Ahly nyumbani, ilikuwa nyumbani kwao. Al Ahly jamani kapigwa ngapi? Kadufuliwa mkono na nyani kama la watoto wa Modi. Lakini mimi nimetoka sare jamani, mimi niko bora jamani. Na ndio maana mpaka sasa hivi Mamelodi mwenyewe kaingia mchecheto. Sasa subiri tarehe 5, moto unaokwenda kumuonyeshea pale nyumbani kwake. Leo sasa amecheza mchezo ule wa kujidefense na tuogopa na tuheshimu. Sasa kule kwake najua atakuwa, kwa sababu yupo nyumbani atafunguka. Eh bwana, na usiombe Yanga ukifunguka. Mama mama, moto tunakugea mateso ya maana tu. Kwa hiyo mimi nakwenda nyumbani nikiwa na hali mpya.
Kazi wanayo, kazi wanayo.
Yaani sina hata wasiwasi kwamba nusu fainali naitaka.
Kazi wanayo.
Na password ya kuingia nusu fainali tunayo sisi.
Kazi wanayo.
Na uhakika kuingia nusu fainali tunao. Kwa pira hili, pira winome ambao nimeliona hapa, ingawa wamekosekana wachezaji watatu, haki ya Mungu naenda kumpiga chuma nne kule kule nyumbani kwake.
Hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Sisi asili yetu hapo tutatoga suluhu kule kwa tunaenda kuondoa. Ila ninachokwambia Mamelodi ndio bye bye.
Unazungumzia bingwa African Football League.
Huo bingwa wake, hizo bingwa tunasema mabingwa kuchukua wengi, tushapiga wengi tu mabingwa, ubingwa na kwa kweli. Sasa ubingwa huu ndio unakuvuliwa, ubingwa atakuwa sisi.
Piga bingwa gani mwingine?
Nakwambiaje, tushatoa Arabu, tushatufunga tukaenda akatufunga kule tukaenda kuwatoa. Tufunga hapa tukaenda kuwatoa kule. Mamelodi kasuluhu hapa akapata bahati kwao tunaenda kumuondoa.
Jeuri hiyo unaipata wapi?
Jeuri kwa wachezaji wetu. Umeona wasikivu pamoja kwamba kuna mapungufu ambao watatu hawapo lakini watakuwepo kule kwa wale wanaokuondoka.
Kwa kanuni za mchezo Mamelodi wana faida zaidi kutoa sare wakiwa ugenini.
Na kwa wabovu wanatolewa.
Kwa hiyo unaenda kumtoa kwao.
Ndio maana yake kama nani Wydad Casablanca kamtoa kwa kitoshile kumtoa yule.
Wewe na Wydad sawa.
Kwa sasa hivi sisi zaidi hata kuliko hata mwenyewe.
Yes.
Sisi zaidi. Kwa sababu sisi tumesuluhu naye hapa tunaenda kumtoa kwao. Sisi zaidi kuliko. Na hapa Simba zijaita kule zitaita kwa sababu network ilikata kule zitaita.
Hapa network.
Network inasumbua mpaka sasa hivi.
Ilikuwa sumbua mpaka saizi. Kwa hiyo kule simu zitaita.
Mpaka sasa hivi inasumbua network.
Au sio kiongozi?
Sana sana.
Wapige basi kidogo, wapige kwanza kidogo. Wapige. Basi tushama
Mtu mwenye simu yake mjini.
Nimekwambia kwanza umeongea la maana sana.
Sawa kiongozi.
Kwanza ukiangalia katika wiki zima Mamelodi ambao walikuwa na mpambo, kama mashabiki tungekuwa waoga tusingeweza kufika Benjamin Mkapa.
Sawa.
Kwa jinsi ilivyokuwa napromotiwa hii timu nikajua bonge la timu, lakini tunakuja kuingia ndani humo Mamelodi ya keka kina Mama Meli ni wa kawaida sana.
Ni kweli. Kumbe alikuja kujua
Ya, ni wa kawaida sana. Hao wana kama IHEFU tu.
tena sana.
Sema jezi zao nafananisha na Toto Africa ya Mwanza. Kwa hiyo sasa Kwa jinsi tulivyoiona na jinsi ilivyokuwa na promote, waambieni wachambuzi wa kibongobongo kwamba jamani, ile timu mlikuwa na promote jamani imetoa sare na Yanga, kwa sababu walikuwa wanasema Yanga anaenda kufa tano. Yanga ukiwauliza kwa leo wakachukua kombe la African League, kampiga sisi, kampiga Al Ahly, tukasema kampiga huyo huyo. Sasa je, leo kafanyaje ndani huko?
Mzee wa Utopolo, inaonekana umefurahia suluhu.
Nani mimi? Nafurahia kutokana Yanga inavyocheza ugenini kama inacheza nyumbani. Yaani huo ndio uzuri wa Yanga.
Sasa. Sasa.
Na hii siku ukiifuatilia Yanga, wewe ifuatilie Yanga. Angalia lile pila nilomwangushia Belouizdad nyumbani kwake. Bahati bahati tu yeye mwenyewe akafunga, akanifunga kule. Alafu mpira ule nikautoa kule nikauleta huko bwana, nimemkunguta ngapi hapa? 4.
4.
Alafu ukija kwenye kombe la shirikisho, nani wale? Marumo hapa wamenipiga chuma 2.
Marumo.
Unaona ba 2-1. Nilipokwenda kwake kule nikatia shughuli michanga mimi. Kwa hiyo unaona jinsi gani mimi nikiwa ugenini nakuwa ni balaa zaidi.
Tena kwa chui chui kabisa.
Kwanza kule na kwenda kukiwa kuna watoto wa Mudi aka Wizard na kwenda kwa kujinafasi share. Nimekwambia nusu finali tunaitaka na password ya nusu finali tunayo sisi.
Tushaipata.
Kwa ndio maana watoto wa Mudi sasa hivi wale sasa hivi washabakia paka tu.
Tushaipata.
Ndio maana hata kuna nyimbo hapa nakuimbia.
Ndio.
Sio leo toka zamani Simba mbona ni paka.
Zamani.
Sio leo toka zamani Simba mbona ni paka.
Zamani. Simba.
Hey, mtoto nimekwambia, unajua watoto wa Mudi wanataka tuishi katika nchi hii, tuishi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, mama ndevu, haiwezekani.
Tushamaliza. Haiwezekani.
Kwa mkubwa lazima ataendelea kuwa mkubwa, haiwezekani hata kidogo.
Haiwezekani kidogo. Haiwezekani. Pamoja wanasema eti wao kule kwao, eti kule kwao tukienda tutapindua meza, wala wakalii meza, wala wakalia nani carpet hiyo utatunua.
Alafu na kuongezea kipindi hiki cha Ramadhani, Waislamu wengi wanalia kwenye mazulia aka mikeka.
Ndio. Ndio.
Baba ukiutandua hapa hadi kule, je, unaweza kuukusanya?
Sasa utaweza kutondoa?
Nimekwambia mtoto wa Mudi kwenye michuano hii, si wanaitwa kina Mwakalobo? Basi hiyo hiyo Mwakalobo. Nimekwambia kwenye shimo ile alotumbukia mtoto wa Mudi kuchomoka hapa hapa bana shughuli hiyo kasha nasa shehe. Kwa hiyo wale mpaka sasa hivi waiteni hivyo wakina Mwakalobo, bye bye. Kazi ya wanaume mvulana tia mguu. Sijui tunaelewana? Kazi ya mwanaume mvulana huwezi kutia maguu. Ninamaanisha kwamba mpaka sasa hivi nchi ilikuwa hivi. Mtoto wa Mudi kalitia aibu taifa hili. Mimi nimeirudisha nchi imekaa hivi. Sasa siku ya tarehe 5 nakwenda kusimamisha kama ukuta wa nyumba kwamba nchi itasimama wima.
Lula lula.
Bendera ya nchi ipo sehemu salama shehe. Bwana, huu ni wakati wa watoto wa Mudi kwenda kupanda vimbenyiko. Bwana, uwanja ndege tuachie sisi shehe, eh? Huu ni wakati wao wa kwenda kupanda vimbenyiko pale nani pale Mbeze. Mimi nitaendelea kupanda ndege kama kawaida yangu mimi. Nimekwambia kazi ya mwanaume mwashie mvulana. Kazi ya mvulana itabaki kwa ya mvulana na kazi ya mwanaume itabaki kwa mwanaume. Sasa kama uamini, subiri tarehe 5. Tunakwenda tunamkunguta tena, bado tutamkunguta kwa sababu hii timu mpaka sasa hivi nimeulizia inaongozwa na rais wa kafu. Sasa najua kwenye mechi ile kwa sababu toto lake atakuwa analiamini, najua atakuja. Kwa pale simu zitakuwa full charge na network itakuwa ina peruzi namna hii. Tutakwenda mpaka na power bank. Eh bwana, zitaita siku hiyo. Eh bwana, nyumbani kwake pale pale. Tena uzuri kwamba tunaupeleka msiba afu tunamwachia hapo hapo. Mtoto wa Mudi. Kwanza uzuri wa niwaambie kitu jamani.
Ndio ndugu yangu.
Kwanza uzuri wa ukanda huu wa South Africa tofauti na Waarabu. Mwarabu watu mpige chuma 4 ba anaenda kukufanyia fitina kwake mpaka kupiga chuma 10. Lakini hawa nani hawa nani Mamelodi hawa hawana fitina kama Mwarabu, na ndio maana mpaka sasa hivi watu wenye kuongea nitakuwa tuongee sisi. Mtoto wa Mudi hawezi kuongea. Yaani kwenye kazi ya mwanaume mvulana nao tie maguu, sisi tunaendelea kupigilia moyo. Kesho naamka saa 8 mimi.
Shukrani sana.